Tulikuja Ulaya kwa ndoto kuu, kutafuta maisha, kujenga utu, lakini sasa tunatizama kwa maumivu.
Wageni mbona wamekawia? Wanafika saa ngapi? Sijui. Niwasubirie kidogo
Wanawake walioletwa sasa wanatudharau.
nione.
Oh, darauliwa, darauliwa.
Karibu, mlango uko wazi.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi za hapa?
Salama, karibu.
Asante. Vipi hali ya Lima?
Alhamdulillah.
Mjambo hapa nyumbani.
Tujambo.
Ya, leo nimekuja nyumbani, nimeletwa na ndugu yangu hapa Mariam. Kanaambia twende ukamuone mwanafunzi yako, ujue nyumbani.
Karibu sana.
Asante. Vipi wengine wako salama watoto?
Alhamdulillah, wametoka na baba yao.
Kwa hiyo ndo mama amebaki nachunga nyumba. Ndo mwanamke anatakiwa kuwa hivi.
Ndiyo.
Na mambo mengine,
Alhamdulillah.
kazi nasemaje?
Tunapambana tu.
Ndo Kanada hapa kupambana na kazi.
Kabisa. Naendaenda tu polepole. Sijui nyinyi huko na madrasa.
Na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Madrasa inaendelea.
Karibuni tena. Hapa ndo nyumbani.
Mariam ndo amepatikana. Tumepaona hivi hata tu chochote kile unakuwa unajua kwa fulani, haungoji tena kuambiwa.
Kabisa.
Address inakuwa muhimu sana kutembeleana. Tunajua hizi nchi hatuna familia, ni sisi kwa sisi.
Dada Mariam, vipi familia, mme
Naam. Tunamshukuru Allah, sisi wote hatujambo.
na bwana Adam amepotea?
Iko tu kazi za hapa zinawapoteza sana.
Hatari.
Ndo kiongozi wetu huyu.
Karibuni tena.
Aliniona siku ile alikuja, ulimpa address akaja. Kamwambia tumekukaribisha kwenye kundi, hivi ndo tunatembeleana, siku na chochote kile kinafika ni kujulishana, tunakuja kukuona. Kuna mbili tatu unatufikishia hivyo tu.
Kabisa. Kwa hiyo hii wiki tunakuja.
Hii wiki tena tunaona, karibuni sana, tunaendeleza, ni mwendelezo.
Kabisa. Basi inshallah.
Inshallah. Basi tulikuwa tunakupitia, tuchelewe sana, tunajua hapa maana yake kama huna appointment na mtu tulikuwa tumekuambia tu, maana tumetoka toka ni harakati zingine, tukasema acha tumpitie Halima naye.
Haya, asante sana.
Siku nyingine inshallah.
Haya, inshallah.
Haya, asalamu alaykum.
Kwa jasho letu bado tunalaumiwa.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tulileta upendo tukapata matusi. Hivi kweli hii ndiyo shukrani? Wanapanda.
Huyu mme amekusudia kweli ama vipi? Siku tatu sasa hajarudi nyumbani, ndo kazi ama ameenda huko huko kusema
Bado sijaanza, niko tu nakwambia. And if you don't listen, it's just gonna get worse.
Yamekuisha?
Bado haijakuisha. I need a hiyo ni order, lazima uache kazi.
Aha.
Yes.
Hivi mnajua kama mwanaume hii miezi yote ulikuwa hujui kama mwanaume?
kama ndo ameamua kulala sasa nje kabisa, nijue maana mambo ya kazi sidhani kwa kweli. Mwenyewe na watoto, kazi nitatumikaje? Na simu nikimpigia hapokei, au kapata tatizo huko. Acha nijaribu basi nimpigie tena nione kama ataweza kupokea, maana sio kawaida yake mwi nchi ngeni. Haya, acha nisubiri.
Mama, I haven't seen Papa for so long. Where is he?
Mwanangu yuko kazini,
Until now?
ndiyo ndo maana namsubiri hapa.
Mom, stop lying to me. You're the one stressing Dad.
Ndio kusema kwambia.
Mm-hmm.
Ananyosha sauti sasa. Ama naongea vitu vingi na babake.
I've been staying with Uncle Adam, for a little bit because your mom, she's been giving me quite the stress.
Lakini wanajua kila kitu. Takuwa mgeni wa nani sasa mimi? Itabidi nibadilike kweli.
Sasa mimi sikuelewi, unataka family isambae or what like?
Nilio wamenipenda,
Maana hii njia niko naenda
lakini nikajidanganya. Maneno yao ya tamu yamenitoa machozi.
hainifikishi popote.
Nilitenda kwa wema, lakini wakanitupa. Sasa naishi na maumivu
Acha nijaribu nimpigie tena simu nione kama ataweza kupokea.
ya kujuta. Majuto hayana nafuu, usisahau. Usiamini kila neno litakupa huzuni. Wengine wanakuvuta chini, hawana utu. Siku zako zitapotea, utaishi kwa majuto.
Hata kweli kwa kweli kupokea simu zangu. Acha nijaribu tena.
Ulimwengu huu umejaa hila na fitina, wengine wanajificha kwenye uso wa huruma. Moyo wako wa dhati utawapa sifa, lakini
Hello?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. What's up?
Vipi hali mume wangu?
Niko poa, what's going on?
Najaribu na siku na kupigia haupokei simu zangu, shida ni?
Mimi niko kivyangu hapa. Nimeachana na maneno yako.
Unaona ni sahihi lakini.
Sasa nitafanya nini? Kuna nimalizia raha ya dunia. What do you want me to do?
Ungejaribu basi ukarudi nyumbani tukajadiliana.
Hamna vitu ya kurudi nyumbani. What nyumbani? There's no nyumbani. Utapata mwingine, right?
Unataka nipate mwingine kuliko kuja tukaongea?
Hamna vitu ya kuongea. Nilikwambia already I wanted to fix things without tax. So I had no choice but to move on na maisha yangu nijipange. Na nilikuja Ulaya kukufa kwa ajili ya mwanamke. Na please nisaidie.
Mume wangu, ndajaribu kubadilika basi. Njoo tuongee, rudi nyumbani.
Sasa unajua tafanya hivi. I'm gonna need some time to think about everything alafu, I'll call you when I'm ready.
Haya, inshallah.
Okay, sawa, tazungumza.
ya kujuta. Majuto hayana nafuu
Amenikatia simu,
ya kujuta. Majuto hayana nafuu, usisahau.
shida kwa kweli.
Usiamini kila neno litakupa huzuni.
Acha nijaribu nikwende kwa Sister Rahma nisikilize ushauri atakao nipatie, maana sijazoea mimi kuishi mbali na mume wangu. Inaonekana yenye nimekuwa nafanya ni mabaya kwa kweli.
Nilio wamenipenda, lakini nikajidanganya. Maneno yao ya
Majuto ni mjukuu kabisa. Ningelijua mapema nisingeyafanya haya yote.
kujuta. Majuto hayana nafuu, usisahau.
Pesa alaaniwe kabisa.
Usiamini kila neno litakupa huzuni.
Sheitani.
Wengine wanakuvuta chini, hawana utu. Siku zako
Na ni vizuri kwa kesho ni Sunday, kuna ibada. Si inshallah. Acha nikalale, kesho tajadiliana naye.
zitamu yamenitoa machozi. Nilitenda kwa wema, lakini wakanitupa. Sasa naishi na maumivu ya kujuta. Majuto hayana nafuu, usisahau.
Karibu.
Usiamini kila neno Kupa huzuni,
Na mgeni
Takuwa wanasali ibada.
wengine wanakuvuta chini, hawana utu.
Karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Dalima.
Asante.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Ya siku hizo nyingi zilizopita nyuma mjana.
Salama.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana nyumbani.
Shukran.
Karibu sana Dalima. Vipi hali?
Asante. Alhamdulillah.
Nyumbani familia wote wapo salama?
Wote wazima.
Damari alikuwa ameniambia mtakuja naye, yupo wapi?
Ndiyo, tulitaka kuja naye ila amepata dharura.
Oh, alikuwa hajanifahamisha, kumbe alikuambia wewe.
Ndiyo. Sioni wengine wapo wapi?
Na wengine ndo kama hivyo unavyosema, dharura hazikosagi. Mara nyingi ikifika siku za ibada utasikia huyu hivi, huyu hivi, kila mtu kwa dharura yake. Maana yake nchi ibada ni kusukumana, kukutana, kupambana kabisa.
Kabisa.
Ukiona mtu anajitolea kila ikifika siku ya ibada anapatikana, basi huyo kachaguliwa kabisa. Ana imani yake, anajua nini anachokitaka.
Kabisa.
Ndio, umefanya la muhimu kufika.
Na alhamdulillah hivyo wakufika kwa sababu nina jambo langu nilikuwa nataka tuzungumze. Ili niweze kunishauri kuhusiana familia yangu.
Ndio. Naam.
Ndio, hapa nimefika na familia yangu, mimi, mme na watoto wawili.
Ndio.
Gisi unavyojua mamlaka ya Canada ya wanampatia mwanamke mamlaka yote, pesa zinaingia.
Naam.
Sasa mimi nikapata jeuri, nikaanza kuwa simheshimu mme wangu, inakuwa ugomvi ndo unaanza hivyo.
Ndio. Naam.
Ikabidi nikatafutisha kazi, nikawa naanza kutumika.
Naam.
Basi wakati sasa mme wangu ameanza kutumika, sasa hivi inakuwa siku ya tatu hajarudi nyumbani.
Ndio. Pole sana.
Ndio, sasa nimekuwa naomba ushauri,
Naam.
sijui nifanye nini. Nimejaribu kumpigia simu, ananiambia hataki tena kurudi.
Naam.
Na mimi jinsi unavyojua ningali nampenda mme wangu, kwa nataka arudi tujenge familia.
Ndio. Pole sana kwa kweli. Nasikia uko katika mtihani mkubwa sana.
Asante.
Allah akupe subra kabisa. Nasikia ulipitia mtihani mkubwa.
Asante.
Lakini yote hayo naona mwenye aliyasababisha ni wewe. Kivipi? Wakati ulifika na mume wako hapa, watu wengi wanakafilika, sio peke yako. Wengi wao tukitoka huko manyumbani kwetu Maafrika, tukifika hapa tamaa, hasa sisi wa mama. Ukishaona ile pesa ya watoto, kila kitu hapa majukumu wanakupa wewe, basi unasahau. Kumbe unasahau hakuna adui mkubwa katika ndoa kama pesa. Pesa inakosesha amani katika ndoa yenu. Pesa ndio manake sheitani mbaya sana. Lakini ukishajua kama pesa ni kitu cha kupatikana tu, mlikuja hapa kama familia, mnatakiwa kufanya nini? Kushirikiana. Pale wewe ungekuwa umekubali wewe na mume wako, maana yake hizo pesa mnazichangia. Ikiwa ni hizo pesa za watoto, ikiwa hizo za government inawapa, mnaona hizi zote ni za familia. Mume akitaka anachukua, wewe hivyo, majukumu ya nyumbani unampa pesa zote asimamie kama mume. Ndio Uislamu unatuambia hivyo. Uislamu ushatuambia arrijau kawamuna ala nisa, mwanaume ndio msimamizi. Na hakuna kitu kibaya dadangu Halima mwanaume asichokipenda kama kumtoa ile heshima yake kama wanaume, maanake kuto kumheshimu, kumpa ule usimamizi wewe aliopewa na Allah.
Ndio.
Maanake mwanaume anataka awe kiongozi katika nyumba, yeye ndo aongoze. Hakuongoze wewe na familia nzima, na ndio jukumu lake. Na mwe wakati mmefika, hata kama alikuwa hali haijakuwa nzuri, ungefanya hivyo. Lakini hapo ulishakosea.
Ndio.
Umekosea maana sehemu kubwa sana. Na sio wewe tu, wote wanakuwa wako hivyo. Lakini ukimjua Mwenyezi Mungu, ukiwa unapitia pitia mambo ya kheri, utaona vyote ni vya dunia. Hakuna tofauti yetu tulipotoka na hapa. Heshima inatakiwa ibaki pale pale. Mheshimu tu kama mume wako. Kikubwa kila kitu kinapatikana katika nyumba. Pesa unampa, anasimamia yeye. Utakapoona mabadiliko, kaa naye chini, mshauri mwenzangu, mbona pesa tunapata Lakini kuna kitu fulani hapa hakiko vizuri. Nikikwambia watoto wamekosa hiki, hutoi pesa, sasa pesa inakwenda hapo. Hiyo ndio inatakiwa katika ndoa.
Ndiyo.
Unapoona kitu hakiko sawa, tafuta muda, kaa na mwenzako, mjadiliane, mshauri. Lakini sasa wewe ukishajiona wewe ndo mwanamke, hapa Ulaya jeuri inakuwa wanawake wote wanajiona wako level sawa sawa na wenzao. Kama jinsi tunasikia hapa sijui 50-50. Katika Uislamu hakuna 50-50. Wewe mheshimu na yeye akuheshimu.
Ndiyo.
Mpe thamani kama mwanaume. Hawe ana kazi, hana, manake kwa muda wowote ule ataona kama huyu mke wangu amenisamini kiasi kikubwa sana nilikuwa sina wakati tumefika hapa. Na yeye akipata kesho atakumbuka, ona sasa leo amepata amekwenda. Si nyumba inakukuia chungu Halima.
Kabisa.
Hauna amani na mme unampenda. Sasa hivi inabidi tu ushuke chini, umtake mme wako radhi, umuombe msamaha, ubadilike, uwe mke kama gisi dini imesema. Sio mbaya kufanya kazi kama mme amekuruhusu. Lakini kama mme amekwambia kaa, mimi nitafanya kila kitu, kaa, heshimu ndoa yako. Hapa tuko Ulaya kweli kuna masharti yao, lakini Uislamu wetu tunatakiwa kuutekeleza na kuufuata. Tuishi katika misingi ya dini yenye tulifundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndiyo.
Itatusaidia sana kuishi na amani katika manyumba yetu. Hakuna kitu kikubwa katika ndoa kama amani. Pesa inakuja tu, ni ya kutafuta. Lakini unapopata amani ya nafsi na mwenzako, mnajenga na maendeleo yanakuwa ni makubwa sana. Sasa wewe ni kumtafuta mume wako, muongee naye, muombe radhi, mwambie ya Rabbi, nimekosea mume wangu, nimekiri, sintarudi, unachokitaka nitakitekeleza. Kama jinsi ulivyokuwa unaishi Afrika ukimheshimu, na hapa fanya hivyo hivyo. Na wakati mwingine hata amekosa kazi, msupport, muoneshe tuko pamoja bega kwa bega.
Ndiyo.
Hii ni mitihani, ni kadara Allah. Makadara ya heri na shari ni kwake Allah.
Kwa kweli.
Usitaki kumdharau, usitaki kumuona hafai katika nyumba, sio vizuri. Muishi kwa kuhurumiana, na ndio maana wanakuambia mawada wa rahma, huruma na mapenzi vinatakiwa kufanya nini? Kuenda sehemu moja. Huyo ndio Uislamu dada yangu. Na hii nchi kukumbushana hatuna
Kwa kweli ina vishawishi vingi sana.
sana. Na wanakuambia hivi, mtu unaposikia mawaidha au kukumbushana ni sabuni ya nafsi, inavuta madoa. Hapa kila mtu jeuri, kila mtu anaona yeye anaweza. Hapa hakuna huyo muda, watu hawana kabisa. Ndugu yangu Halima, tumeongea sana. Cha kufanya wewe ukuendelea kumtafuta mumeo, muendelee unamwandikia message, muoneshe kama unamhitaji sana, kupe hiyo nafasi, mwambie nipe hiyo nafasi, niitumie vizuri, siwezi tena kurudi mume wangu. Naipenda ndoa yangu na naitaka.
Ndiyo.
Na kwa sasa nakuahidi nitakuwa mke mzuri kama jinsi unavyotaka wewe. Nafikiri atakuelewa tu.
Shukrani sana kwa ushauri.
Allah ataweka wepesi na uendelee kuomba dua, unasali, unamwomba Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi katika ndoa yako.
Inshallah.
Allah atarahisisha.
Inshallah.
Inshallah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu, na mimi pia nitakusaidia kwenye dua inshallah.
Inshallah, shukrani sana.
Naam, kila la kheri. Halima, nimekuongelesha sana mgeni wangu. Nimesahau hata kukukirimu hata maji. Acha nikuletee hata maji unywe.
Haya, nashukuru.
Haya.
Asante.
Karibu maji dada.
Asante. Shukrani sana kwa ushauri, na ningependelea kukuacha hivi, nimeona hakuna madrasa, nikasema acha nitoke tu, tutaonana ibada ingine inshallah.
Naam. Inshallah, asante sana kwa kuja. Allah kutangulie.
Amina, nitafuatilia hiyo ushauri.
Haya, wasalimie watoto huko nyumbani inshallah.
Allah tuwezeshe.
Kila kitu kitakuwa sawa inshallah.
Shukrani.
Afwan, acha nikutoe hapo nje.
Kosea kuwasaidia kwa moyo wa dhati. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Dharauliwa, dharauliwa, kwa jasho letu bado tunalaumiwa. Tulileta upendo tukapata matusi. Hivi kweli hii ndiyo shukrani? Oh, oh, oh. Lakini hatutarudi nyuma, tunajua thamani ya roho zetu. Siku moja watajua mapenzi ya kweli hayana mipaka. Oh, dharauliwa, dharauliwa, kwa jasho letu bado tunalaumiwa.
Tulileta upendo tukapata matusi. Hivi kweli hii ndiyo shukrani? Lakini hatutarudi nyuma, tunajua thamani ya roho zetu. Siku moja watajua mapenzi ya kweli hayana mipaka. Hata tukidharauliwa, hatutakata tamaa. Huu ni ujumbe Ulaya na dunia. Kumbukeni mizizi ya heshima na nia. Kwa wanaume wa kweli tunaendelea kupigania. Hata tukidharauliwa, hatutakata tamaa.